إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستقام إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، يقول الله جل وعلا: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam juu ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kabla ya kuendelea katika hutuba yangu, ningependa tulioingia msikitini tukae vizuri, tuhakikishe safu ya kwanza imekamilika, penye nafasi aingie mtu, ili na wale wanaokuja wa kuchelewa wapate nafasi. Pia wale wanaosalia nje min almustahsin wapande juu, nafasi iko haijajaa. Ni bora zaidi kuingia ndani na kupanda juu kuliko kuswalia nje kwenye jua. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa ankihu al-ayama minkum, na waozesheni wajane miongoni mwenu waliokuwa huru, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na waliokuwa wema katika watumwa wenu wa kiume na wa kike. In yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, kama watakuwa ni mafakiri waja hao, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawawezesha katika fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mpana, ni mwingi wa kutoa na hana sifa ya ubakhili. Pia Allah ni mjuzi wa kulitambua kila jambo.
Yaqulu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala: hadha amrun min Allah jalla wa ala ila ibadihi al-awliya. Hii ni amri na agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja kuwaendea mawalii, kuwaendea walezi, wazazi na walezi wa vijana, ya kwamba wanatakiwa waweze kuwaoza vijana wao ambao ni wajane. Allah akasema wa ankihul ayama, waozesheni wajane. Na wajane wanasema ni kila asiyekuwa na mume na mke, kila ambaye kwamba hajaolewa au kaolewa kaachika au kaolewa akafiwa, huyo anaitwa ni mjane. Pia katika upande wa mwanamume ambaye hajaoa huitwa mjane, au kaoa kaacha, kaoa kafiwa, wote hawa ni wajane. Kwa Allah akasema wawezesheni wajane, yani wale ambao hawajastirika miongoni mwenu waliokuwa huru. Kwa hiyo hii ni amri kutoka kwa Allah kwenda kwa mawalii, wazazi na walezi, huwa wanatakiwa wasimamie na wafanye mikakati vijana wao waweze kuoa. Na hii ni dalili ambayo ulama wanasema kuwa kazi ya kutafuta nani wa kumuoa ni kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewabebesha mawalii, na sio waoaji wenyewe wala sio wanaolewa, bali Allah subhanahu akatoa amri kwamba waozesheni, yani nyinyi wazazi na walezi ndio wenye jukumu la kufanya mipango, muhakikishe vijana wenu wanaoa na kuolewa. Na hii ni wengi ambao wamekwenda kinyume nayo. Basi tunachukua fursa hii kukumbushana ili kila mmoja ambaye ni mzazi au mlezi ajue nafasi yake kwa yule kijana aliye chini yake, kwamba yeye ndiye amepewa nafasi ya kumfanyia mipango yote kijana ili aweze kuoa na kumtafutia mwanamke ambaye anakwenda sambamba na vile tulivyofundishwa na dini yetu. Lakini pia mwenye msichana ahakikishe yuwamfanyia mikakati kwa kumwandalia malezi bora na kumtafutia mwanamume mwema wa kuweza kumuoa. Hii ndiyo maana ya amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwamba watoto waachwe kama ilivyo hivi sasa, yaani mzazi anawaacha vijana wake waende watakavyo bila usimamizi wala uangalizi wowote. Hata kijana akitaka kuoa, mzazi hana nafasi ya kuweza kumshauri au kumwelekeza yale ambayo yana maslahi na dini yake na akhira yake. Hiyo ikawa ni sababu ya mafsada makubwa kutokea katika ndoa nyingi. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa agizo hili akasema ikiwa watakuwa ni mafakiri basi Allah atawawezesha katika fadhila zake. Ndugu katika imani, kwa hakika ndoa ni muamala uliokuwa adhima na ni muamala ambao unafikia daraja ya ibada kwa wale ambao watakaofanya muamala huo taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Uislamu umehimiza ndoa, watu waoe na waolewe. Wabayana annahu sunnatul mursalin, na Uislamu ukabainisha kwamba ndoa ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan, na kwa hakika tumewatuma mitume kabla yako wewe Muhammad, na tukawawekea wake na watoto. Anasema Imamu Shaukani na Imamu Tabari rahmatullahi alayhima, hadhihi al-ayatu al-karima tadullu ala ahamiyati an-nikah wa turaghibu fiha. Aya hii inaonyesha umuhimu wa ndoa na inahimiza watu waoe, na kwamba kuoa ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah wote wameoa, na wale ambao hajaoa basi atakuja aoe. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, an-nikahu sunnati, Ndoa ni katika sunna zangu, ndoa ni katika mwenendo wangu. Faman lam ya'mal bisunnati, basi yeyote asiyefanyia kazi mwenendo wangu, falaisa minni, hayuko katika wafuasi wangu. Haya ni maneno ambayo yanatoa taujihi, mwelekeo uliokuwa mzuri, kwamba ndoa ni katika sunna, na sunna iliyokusudiwa hapa ni tariqa. Ndoa ni katika mwenendo na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema yeyote atakayejiweka mbali na ndoa akaacha kuoa, wamala ila ruhbaniya, akawa ni mtawa, hataki kuoa, kwamba yeye ajikurubisha kwa Allah kwa ibada nyingine, lakini kuoa hataki, fa innahu kharijun, mtu huyo atakuwa ametoka min al-ittibai ila al-ibtidaa, atakuwa ametoka katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuelekea katika uzushi. Ndugu katika imani, kwa hakika ndoa ina faida nyingi ambazo hatuwezi kuzisema tukazimaliza, lakini katika hizo annahu imtithalu amri llahi jalla wa ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Katika kuoa mtu unakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah asema fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao wamekupendezesheni katika wanawake. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo wa kuoa basi aoe. Na hapa Mtume akawaita vijana, lakini hana maana kwamba amri hii inawaendea vijana pekee, bali hii ni amri inawahusu vijana na watu wazima wenye uwezo wa kuoa. Bali wametangulizwa vijana katika kutajwa hapa kwa sababu wao aghlabia ndiyo mara nyingi huingia katika uchafu wa zinaa kwa sababu ya matamanio. Ndiyo maana wakatajwa Lakini haina maana kwamba agizo hili linawahusu vijana pekee, watu wazima hapana, bali wote wanaingia humu. Kwa mwenye kufanya ndoa, mtu akaoa, basi afahamu ya kwamba ametekeleza amri ya Allah na mtume wake. Pia katika faida za ndoa, annahu sababu ifafi lfarji wa ghaddi lbasari wa huduu nafsi. Kuoa ni sababu ya kuhifadhi tupu. Tupu haziwezi kuhifadhika bila watu kuoa na kuolewa. Pia ni sababu ya kufumba macho, ni sababu ya kuinamisha macho. Mtu unapokuwa umeoa unakuwa umehifadhi macho yako na kuyakodoa, kwa sababu sheria imekataza kukodoa macho, kuangalia vitu vya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jicho la kwanza la kwako, linalofuata na linalofuata si la kwako. Hiyo ni kazi ya sheitani. Ni macho mangapi watu huwa wanayatumia macho hayo kutizama vitu vya haramu? Kwa unapokuwa umeoa, unakuwa umehifadhi macho yako na kuangalia wanawake ambao hutakiwi kuangalia. Ule uangaliaji wa zinaa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainani taziniyani, macho mawili yanazini, wa zinahuma an-nadhar, na zinaa ya macho ni kule kutazama. Mtu yuwatazama, ashamuona mwanamke afuatisha tena, ashafuatisha na anafuatisha tena. Huku ni kutazama kwa zinaa. Ni wangapi wanaokodoka? Sasa mtu anapokuwa ameoa, kwa hakika amehifadhika na janga hilo. Wa huduu nafsi, pia ni sababu ya kutulizana nafsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa innahu aghaddu lilbasari, kwa hakika cha faida za kuoa ni sababu ya kufumba macho. Wa ahsanu lilfarj, na ni hifadha ya tupu. Mtu anakuwa amehifadhi viungo vyake kwa kuingia katika ndoa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Allah, miongoni mwa alama za kujulisha kuwepo kwa Allah na ukubwa wake, an khalaqa lakum, ni vile alivyokuumbieni nyinyi wanamume, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wake zenu, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwa wake hao. Fabayana subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, au akabainisha katika aya hii anna nikaha sababun lihudui nafsi, kwamba kuoa ni sababu ya kutulizana nafsi. Walaksu sahihun, na kinyume chake ni sahihi. Bimaana mtu ambaye hajaoa au hajaolewa, kwa mujibu wa aya hii ni kwamba mtu huyo hana utulivu, hana utulivu wa nafsi, bali muda wote anakuwa ni mwenye kupapatika. Ndugu katika imani, kwa hakika faida za ndoa ziko nyingi, lakini hizi ni chache. Pia katika hizo faida, annahu sababun liwujdani dhurriyatin tayyiba, ndoa ni sababu ya kupatikana kizazi chema. Wa baqa'u nasli, na ni sababu ya kubakia nasaba iliyosalimika. Wa mujtama'in salim, na ni sababu ya kupatikana jamii iliyosalimika. Ndoa ni sababu ya kupatikana watoto wazuri, watoto waliosalimika na kubaki nasabu.
Kubaki ile nasabu yako ikiwa imeungana bila kukatika, na ni sababu ya kupatikana jamii iliyo bora. Haiwezekani wakapatikana kizazi bora, jamii iliyo bora, kama watu hawajaoa na kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha katika ndoa hupatikana waladun salih, ndipo hupatikana mtoto mwema ambaye mtoto huyo pindi mzazi utakapokufa akukumbuka kwa dua, akuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila za ndoa. Ndugu katika imani, tujitahidi kuwa katika waja wema, wanaposikia maneno hufuata yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu katika imani, kwa hakika tunapenda kutoa darsa hizi katika mimbari kwa sababu ni mahali pake, kwani wengi katika Waislamu hawako tayari kukaa darasani wakasoma, bali imekuwa darasa hizi zinatolewa katika minasaba ya ndoa na ni wachache wanaohudhuria katika minasaba hiyo. Kwa tunahimizana katika fursa kama hizi, watu tujitahidi kufuata yale tulioamrishwa na tuache yale tunayokatazwa. Ukiangalia katika jamii ya leo, ukipita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, hukosi mtoto wa zinaa. Yaani hukosi mtoto ambaye amepatikana nje ya ndoa. Nini sababu kufikia madhara haya na mafsada haya? Ni kwa sababu watu wameacha kuoa, vijana hawana habari na kuoa. Leo imekuwa yaani mtu akijitolea kuoa, basi watu wanamtazama kwa makini na kumfuatilia, ana nini bwana huyu? Kwa nini? Kwa sababu yaonekana wanawake ni wengi, na kwa sababu wengi katika wanadamu hasatan katika vijana wako mbali na mafunzo ya Kiislamu. Kwa hiyo wanajikuta ya kwamba zile haja zao, matamanio yao wanayamaliza kwa watoto wa kike kwa kuwachafua. Kwa hawana mpango na kuoa, na imefikia hatua mtu ukikaa wazungumzie watu waoe na kuwahimiza vijana waoe, waonekana wewe ni katika watu waliochelewa. Lakini mafsada yanaendelea, na mtu ukikaa kuwaelezea wale wanaofanya zinaa na kueneza uchafu, unaonekana wewe ndio mtu unaotakiwa na unasifiwa. Dhalika huwa alkhusran almubin, hiyo ndio hasara kubwa walioipata jamii ya leo. Ndugu katika imani, kwa hakika fa inna alislama lam ya'mur shay'an illa wa fihi maslahatun dunyawiya wa ukhrawiyya, Uislamu haukuamrisha jambo ila ndani yake kuna faida kidunia na kiakhera, na Uislamu haujakataza jambo ila ndani yake kuna madhara na mafsada katika maisha ya dunia na akhera. Sasa katika faida za ndoa wanasema ya kwamba annahu yajlibu rizqa, ni sababu ya kupatikana riziki. Kuoa ni sababu ya kupata riziki. Allah subhanahu wa ta'ala hukufungulia kwa kitendo cha kuoa, hukufungulia riziki katika fadhila zake. Allah asema in yakunu fuqaraa, ikiwa hao waoaji watakuwa ni mafakiri, basi Allah atawafadhilisha, Allah atawawezesha katika fadhila zake. Sasa watu wasiogope kuoa ati wanaogopa maisha, kwa sababu hii ni nukta muhimu sana. Kila unayemnasihi na kumuhimiza suala la kuoa anakwambia maisha magumu. Huyo kijana anayesema maisha magumu, hebu angalie maisha yake yakoje. Ni kijana mwenye kazi yake ya kuweza kupata chakula cha usiku na mchana na mengineyo. Tena matumizi yake yeye peke yake ni makubwa, yanashinda matumizi ya mwenye mke na watoto. Halafu kijana huyo anakwambia bado sijajaliwa. Na anapolala kijana huyo ana makazi yaliyokuwa mazuri, hata mwenye mke na watoto hana. Kijana anakwambia bado, anaendelea kubaki katika hali ya kuchafua mazingira mpaka umauti unamfika. Kijana wa sampuli hiyo, fahamu ya kwamba utakwenda jieleza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unayeacha kuoa, hata kama huingii katika zinaa, unafanya utawa, jua ya kwamba umefanya bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha utawa. Kwa vijana mnahimizwa, oweni wale ambao wana uwezo wa kuoa, na si jambo la kuchelewesha, bali ni jambo ambalo kwamba unapokuwa umepata wasaa uweze kuliendea. Lakini baada ya kufahamu nukta hizo, kuna kipengele napenda kukitanabahisha na niishie hapo. Nacho, vipi mtu ataoa? Kwa sababu ni ndoa nyingi ambazo zina mashaka, matatizo mbalimbali. Ukiangalia sababu zake utajikuta zinaregea katika nukta hizi mbili. Nukta hizi inatakiwa mzazi wa muoaji unatakiwa uangalie ni binti yupi unayetaka kumuoza kijana wako, na wewe baba wa binti unatakiwa uangalie ni mwanamume yupi ambaye unataka kumpa binti yako, na sio kutoa tu bila kuangalia. Na usimfanye binti yako kuwa yuko sokoni ukamfanya kuwa ni biashara wa muuza. Huu ni mtihani mkubwa ambao umewasibu wengi katika Uislamu. Sasa ikawa zile pointi za msingi watu hawaziangalii, wanaangalia mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa nasaba yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Mtume akasema fadfar bidhati dini tarbat yadaka, basi mchague mwenye dini, mikono yako itapata faida. Hadithi hii inataja mambo manne ambayo ndiyo sifa za mwanamke kuolewa. Lakini katika hizi sifa nne, Mtume mwishoni akataja na kusisitiza sifa kubwa ambayo sifa hiyo watu ndiyo inatakiwa waizingatie, na iwapo wataizingatia basi ndoa zitakuwa na utulivu na salama, ndoa zitakuwa zenye kudumu. Akasema mchague mwenye dini, mikono yako itapata faida. Na katika hadithi nyingine akasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe bora za dunia kuliko zote, almar'atu saliha, ni kupata mke mwema, ni kupata mwanamke aliyefunzika mafunzo ya dini, mwanamke mwenye adabu aliyeadabika kwa adabu za Kiislamu. Ukimpata mke huyo, jua ya kwamba umeipata starehe ya kidunia.
Hapo utatulizana, ibada zako utafanya kwa utulivu, biashara zako utafanya kwa utulivu, na mambo yako yote utayaendesha kwa utulivu. Lakini kinyume chake ni sahihi. Kama hutampata mwanamke mwema, mwanamke mwenye dini, ndugu yangu, kwa hakika hutafanya ibada kwa utulivu daiman. Mambo yako hutayaendesha kwa utulivu, bali yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kuharibu nyumba yako. Pale unapolala watakuja kulala wengine. Mali yako ulipoiweka, yeye ndiye jambazi wa kwanza, kwa sababu hakuadabishwa namna gani aitunze nyumba ya mumewe. Sasa wengi unakuta wanafeli katika ndoa, sababu kubwa inaregea katika hii sababu ya kwanza. Mtu katika kuoa hakuangalia anamuoa nani, bali yeye katika zile sifa nne aliangalia sifa nyingine zaidi ya hii aliyoisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika vijana wanaangalia uzuri, hawaangalii dini, na hii ndio hasara, wanajikuta wanaangukia pua, baadaye wanakuja kujutia. Ni wangapi katika vijana wanahangaika katika ndoa? Ni wengi. Kwa hivyo turejee katika dini yetu na tuwe ni wenye kufuata yale ambayo yanayotakiwa na tuache yale ambayo yasiyotakiwa. Upande wa pili, wewe mwenye binti unatakiwa umwangalie nani mwanamume wa kumpa binti yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokujieni mtu ambaye mwairidhia dini yake na tabia yake, basi muozeni. Kama hamjafanya hivyo, basi itakuwa fitna katika ardhi. Huu ni upande wa mwanamume, kwamba anatakiwa aangaliwe katika dini yake na tabia yake, na sio kumpa binti yako mtu usiyemjua, umekutana naye mara moja tu tayari ushaongea naye, unamwambia ndio uchukue binti yangu bilash. Baadaye mafsada yanayotokea ni makubwa. Kwa hiyo inatakiwa mwanamume uangalie dini yake, je, dini yake imekamilika na tabia zake. Fayambaghi an yakuna multaziman bitaalimi lislam, atakiwa mwanamume huyo awe ameshikamana na mafunzo ya Uislamu. Muhafidhan liljumai waljamaati, awe ni mwenye kuhifadhi swala za Ijumaa na swala za jamaa. Uhakikishe kwamba huyu nayempa binti yangu ni mtu mwenye kujitambua, mtu mwenye dini yake, anaswali swala za Ijumaa na swala za jamaa na anatekeleza wajibati nyinginezo, na ni mwenye kujiepusha na shirki. Wa an yakuna mutamassikan bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na uangalie kijana huyo wa kumpa binti yako awe ameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafi lumma. Wa an yakuna mujtaniban ani lmuharramat, na awe ni mwenye kujiweka mbali na vitu vya haramu. Kijana huyo atakiwa apekuliwe mambo haya, yakikamilika ndiye apewe mke. Watu wakifuata taratibu hizi, ndoa zitadumu na hautasikia mafsada ambayo yanaudhihiri hivi leo. Ndugu katika imani, kwa hakika sehemu hii hatuwezi kuisemea tukaimaliza katika hutuba, bali biidhnillahi lkarim, Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwafikisha katika siku za usoni, tutakuja kubainisha katika mwendelezo wa sehemu hii, baada ya kufahamu haya yanayotakiwa katika kuoa na namna gani uoe. Kuna sehemu nyingine pia watu watakiwa waifahamu, mtu ushaoa, vipi uishi na mkeo? Matatizo makubwa yako katika sehemu hii. Kwa hivyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe katika waja wema wanaposikia maneno hufuata yaliyokuwa mazuri, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika siku hizo, kama kufika kwetu itakuwa ni bora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستقام إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يقول الله جل وعلا: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam juu ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndio jambo la kwanza na ndio katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa katika Ijumaa iliyopita tufanye mwendelezo wa hutuba ya nasaha tulizozitoa zikiwa ni mwongozo na maelekezo ya dini ya Uislamu kwa wazazi na walezi, namna gani waweze kuwasaidia watoto wao wakiwa wa kike, wajue jukumu lao katika kuwafanyia mpango mpaka kuhakikisha wanaolewa, kwa kuwalea malezi bora na kuwatafutia waume waliokuwa bora. Lakini pia wakiwa wa kiume, watoto hao wawafanyie mpango ili waweze kuoa kwa kuwafanyia maandalizi na kuwalea pia malezi bora na kuwatafutia wanawake waliokuwa bora. Na hilo tulilifanya katika hutuba iliyopita, na tukawa sema ya kwamba tutakuja kufanya mwendelezo katika baadhi ya nukta muhimu sana zinazotakiwa pia zifahamike katika jamii ya Kiislamu. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo pia tutagusia katika sehemu hiyo. Kwa hakika ndugu zangu katika imani, nukta hizi ambazo tunazigusia na kuwahimiza na kuwanasihi Waislamu kushikamana nazo ni mambo ya msingi sana katika maisha yetu, na hasa katika jamii tulionayo hivi sasa. Ni lazima wazazi na walezi kuwa makini ili wasije wakajikuta vijana wao wanawatia katika hasara, wanawaweka katika hali mbaya, na kujikuta watoto hao wanahisi kana kwamba hawako katika maisha mazuri, bali wao katika mateso kwa makosa aliyoyafanya baba au mlezi. Na katika kuoa kuna taratibu zimewekwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo taratibu hizo zinatakiwa zifuatwe kwa ajili ya kukamilisha ndoa. Miongoni mwa taratibu hizo ni kitu kinachoitwa sadaka, kwa lugha nyingine tunaita mahari. Mahari ni kitu ambacho mwanamume humpa mwanamke min mali, katika mali, au manfaatin, au kitu chenye manfaa, kitu chochote chenye manfaa, chenye faida, bisababi nikahi, kwa sababu ya kumuoa mwanamke huyo. Ni kitu ambacho kwamba mwanamume humpa mwanamke kwa sababu ya ndoa. Na kitu hiki sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haikutaja kuwa ni lazima kitolewe kitu fulani ikiwa ni mahari ya mwanamke, bali Uislamu umeliachilia jambo hilo na kukiacha kuwa ni shay'un, ni kitu chochote sawasawa katika mali au vitu vingine vyenye manfaa. Wa hukmuhu wajibun fi nikah, na hukumu ya mahari ni wajibu katika ndoa. Ni lazima mahari ipatikane katika ndoa. Na ndio maana baadhi ulama wakasema ya kwamba ndoa haisihi bila ya mahari, yani kuonesha umuhimu wa mahari kwa sababu ya dalili zilizokuja kubainisha hilo. Miongoni mwa dalili hizo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa atu nisaa sadukatihinna nihlatan, na wapeni wanawake mahari yao, kwani kufanya hivyo ni lazima. Nihlatan bimaana wujuban wa hatman, kama wanavyosema wanachuoni wa tafsiri kwamba wapeni wanawake sadaka zao, yani mahari, ikiwa ni wajibu kufanya hivyo. Yani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni lazima kwa mtu mwenye kutaka kumwoa mwanamke aweze kumpa sadaka yake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno mbalimbali na akitaja mahari kwa matamshi tofauti. Katika matamshi mengine Allah akaita mahari kuwa ni ujurahunna wa atuhunna Ujurahunna, na wapeni ujira wao, yani mahari yao. Hizi ni katika dalili katika Qur'ani zinazoonesha umuhimu na ulazima wa kutoa mahari kwa yule unayetaka kumwoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala allaka ibahata nikahi, ametundika ule uhalali wa ndoa kwa kuwapa wanawake sadaka zao, na hilo limekuja kufafanuliwa zaidi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuhusiana na yule bwana aliyekuja kwa Mtume akamkuta pale kuna mwanamke. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, zawijniha, ewe Mtume, na kuomba unioze mimi huyu mwanamke, ikiwa wewe huna haja naye, ikiwa wewe humtaki, basi naomba unioze mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, hal indaka shay'un, je, una kitu ambacho utampa sadaka? Qala ma indi shay, huyu bwana akasema mimi sina kitu cha kumpa mwanamke huyo. Mtume akamwambia aende akatafute, na mwisho wa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iltamis walau khataman min hadidi, nenda katafute japo pete ya chuma, nenda katafute japo pete ya chuma ulete umpe mwanamke huyu ikiwa ni sadaka yake. Yule bwana akaenda akakosa, hakupata hata pete aliyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe ni sadaka yake. Yule bwana alivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa hajapata. Mtume akamwambia zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuoza huyu mwanamke kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Hii ni hadithi ambayo ulama wanaitumia ya kwamba ni wajibu katika ndoa iweze kupatikana sawa sawa, mahari hiyo ikatajwa kabla ya kuoana au ikatajwa baada ya kwisha kuoana. Almuhimu, sadaka hii ni lazima mwanamke aweze kutajiwa, ima kabla ya kumwoa au baada ya kumwoa. Kwa mujibu wa hadithi hii, lau kama ingekuwa ya kwamba inatosheleza tu watu wakakubaliana, mwanamke na mwanamume wakakubaliana kuoana bila chochote, basi Mtume angemuozesha huyu bwana mwanamke huyo bila chochote, kwa sababu alikuwa ni mtu fakiri. Ila Mtume hakumuoza hivi hivi. Mwisho kabisa akamwambia na kuoza kwa kile ulichonacho katika Qur'an. Ndugu katika imani, kwa hakika sehemu hii ya mahari Uislamu haukuweka kiwango maalum cha mahari, haikuweka kiwango maalum cha mahari kwa uchache au kwa wingi, bali imeliacha jambo hili kama lilivyo kwa itlaqi yake, na Uislamu umefanya hivyo litaisir watakhfif, kwa ajili ya kuweka wepesi ili watu wapate kuoa. Wale wenye nacho kikubwa waoe na wenye kidogo pia waoe. Ndiyo maana Uislamu haukuweka mipaka maalum kwamba anayetaka kumwoa mwanamke ni sharti ampatie kitu kadhaa au kitu chenye thamani kadhaa, bali umefanya kwa itlaq, bila kufunga kitu hicho kwa ajili ya kuwawekea wepesi wale waoaji. Idhan, kwa maana hiyo, min as-sunna at-takhfifu fi as-sadaq wat-taysir. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika imani, inatakiwa mahari iwe ndogo kwa ajili ya kuwafanyia wepesi wale waoaji. Inapendeza mahari iwe ndogo, pamoja na kwamba mwanamume akitaka kumpa mwanamke mahari nyingi ni jambo ambalo linafaa, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa ataytum ihdahunna qintara wal qintaru hiya al-amwalu al-kathir, na mkawa mmewapa, mkawa mmempa mmoja wao hao wanawake qintar, na qintar ulama wanasema ni mali nyingi. Sasa hii ni kwa mwanamume anapokuwa amependa mwenyewe kumpa mwanamke anayetaka kumuoa mali nyingi, hili ni jambo ambalo linafaa, lakini haipendezi mtu anapokuja kumposa binti yako ukamtajia mahari nyingi, mahari ambayo itamfanya kijana huyo aweze kushindwa kumuoa huyo binti. Na hili ni katika sababu ambazo amezitaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, sababu za watu kuendelea kubaki kuoa na sababu za kuendelea kuenea uchafu wa zinaa ni wazazi na walezi kupandisha mahari za watoto wao. Na hili liko wazi. Kwa tunatoa nasaha hizi kwa Waislamu wenye mabinti zao wabadilike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani zama tulizo nazo ni zama za fitna, ni zama za mitihani mbalimbali, na katika fitna hizo ni watu kuendelea kubaki bila kuoa. Na ukiangalia miongoni mwa sababu zinazowafanya watu wasioe haraka ni mahari. Kijana aweza kuja akataka kumposa binti, anaambiwa mahari yake yahitajika milioni 6 mathalan, milioni 5, milioni 2, 3, milioni 1. Ile hali kijana huyo hali yake ni duni, hali yake ni ya chini, hawezi kuipata pesa hiyo ila labda baada ya kujichanga kijana huyo miaka 5 au 6. Haya ni madhara makubwa ambayo yanatokea katika jamii ya Kiislamu, na inafikia hatua baadhi ya wazazi wanaacha kuwaoza mabinti zao watu wenye dini, watu waliotamassak na kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa amalan wa i'tiqadan wa akhlaqan, kwa sababu ya kutokuwafikiana kiasi cha sadaka. Ndugu katika imani, kwa hakika tutahadhari sana na tujue ya kwamba tunapofanya hivyo tunawajengea mazingira mabaya mabinti zetu.
na vijana wetu wa kiume. Tunawafanya mabinti waendelee kubaki majumbani kwetu hali ya kuwa wamefikia hatua ya kuolewa, na tunawafanya vijana waendelee kubaki bila kuoa hali ya kuwa wamefikia hatua ya kuoa. Kinachofuata, yanatokea mafsada katika jamii ya Kiislamu. Nani aliyesababisha mafsada haya? Ni wewe mzazi na mlezi ambaye umezidisha kiwango cha mahari ya binti yako mpaka inafikia hatua watu wanaokuja kumwoa wanashindwa kumwoa kwa sababu ya mahari. Wewe unataka mpaka yule atakayekuwa amepanda dau amefikia kiwango unachotaka wewe ndio uweze kumpa binti yako. Sasa hapa mafsada yanayotokea, yule atakayekuja akawa na kiwango unachokitaka, hata kama atakuwa hana dini inayotakiwa, hakushikamana na dini sahihi, utajikuta unamuoza binti yako. Kwa nini? Kwa sababu unafata matamanio ya nafsi yako, umejali sana mali na wala si mwenye kuangalia dini, si mwenye kuangalia tabia, bali wewe unaangalia mali, una kazi gani, mshahara wako kwa mwezi kiasi gani. Huulizi dini yako, akhlaqi zako. Haya ni matatizo makubwa ambayo yamewasibu wengi katika Waislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ya sawa na tuweze kuifuata. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu Waislamu, hasa wazazi na walezi, punguzeni mahari ili watu wapate kuoa. Athabakumullah, Allah atakulipeni malipo makubwa, mtapata ujira mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtakuwa mmefanya juhudi kubwa katika kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakuwa mmezuia na kwa sehemu kubwa kuenea uchafu wa zinaa. Ndugu katika imani, mahari hii ni haki ya mwanamke yule anayeolewa na si haki ya wazazi, bali kuna baadhi ya wazazi wamefanya kuwa watoto wao ni vitega uchumi. Hawa ndio inafikia hatua wanaingia katika matatizo na kuwachelewesha mabinti zao kuwaoza, kwa sababu hakuna aliyefika kile kiwango wanachokitaka ili waweze kufanya mambo yao ya kidunia. Inafikia hatua binti ile mahari yake haipati, bali mahari ile anampokonya mzazi wake yote. Hata akimpa yule binti anampa kiasi kidogo. Na haya ni mafsada ambayo tunayo katika mafaili. Sasa wale wenye kufanya hivyo, hakikisheni mnamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hutakiwi kula mahari ya binti yako ila kwa idhini yake, bali mzazi mlezi pale anapokabidhiwa ile mahari, wao wanakabidhiwa kwa ajili ya kuihesabu, kisha wamkabidhi yule mlengwa. Yeye ndiye anajua ni kitu gani kina maslahi na yeye, na akipenda kuwapa wazazi wake awape kwa ridhaa yake, na sio kama wanavyofanya baadhi ya wazazi kuwapokonya mahari mabinti zao na kwenda kujenga majumba yao. Hii ni kinyume kabisa na utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema, waatu nisaa saduqatihinna, wapeni wanawake sadaka zao. Hajasema wapeni mawalii. Kwa nini nyinyi mawalii mnapokonya mahari za mabinti zenu? Fahamuni ya kwamba mnafanya mukhalafa. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni yale ambayo mliyofanya bila kujua. Ndio katika imani, ibara hii tuizingatie.
Na tuweze kuifanyia kazi na tubadilike, na Allah subhanahu wa ta'ala atatubadilishia. Lakini pia kuna nukta nyingine yatakiwa Waislamu kuifahamu, nayo ni wale wazazi ambao wanawachelewesha mabinti zao kuwaoza, ima kwa sababu hii tunayoitaja au kwa sababu nyinginezo, ima kwamba anasoma yuko chuo fulani akacheleweshwa kuozwa, lakini kule anakosoma mafsada anayoyafanya yule binti ni makubwa. Sasa waonaje kati ya kumuoza binti huyu atulizane na kuendelea kumbakisha katika hali bila kuolewa? Haya ni matatizo makubwa. Na wengine wanawabakisha mabinti zao majumbani, hawasomi, hawana kazi yoyote, kwa sababu binafsi tu wanaozifahamu wao. Fahamu ya kwamba wewe mzazi unaendelea kumbakisha binti yako aliyekuwa amefikia hatuolewa nyumbani, hata kama unasema ya kwamba ni binti mashaallah ameshikamana na dini yake, ni binti asiyetoka nyumbani kwao, fahamu ya kwamba binti huyu ana nafsi na anayo matamanio. Fahamu kuwa unamwathiri kisaikolojia binti yako kuendelea kubaki bila kupata mume, ile hali anatakiwa katika umri wake aweze kumpata mwenzie. Unamwathiri katika maisha yake. Sasa hii pia ni nasaha tunawapa, mbadilike na muwaoze mabinti zenu pale inapofikia hatua ya kuolewa, na muwaoze kwa wale ambao mnawaona ya kwamba wana maslahi na mabinti zenu. Lakini pia katika sehemu hii kuna baadhi ya wazazi ambao wanaacha kuwaoza mabinti zao kwa kisingizio ya kwamba mwanamume aliyekuja kumposa binti yao ana mke mwingine. Hii pia ni sehemu yenye matatizo makubwa, na Waislamu wanatakiwa tubadilike. Imefikia hatua mtu ukiwa na mke sasa waenda kuposa mke wa pili au watatu au wanne, ni kikwazo kikubwa sana. Ni wazazi wachache wanaokubali kukuoza binti yao. Sasa nyinyi mnaofanya hivyo, min aina hadha almadhhab, mmetoa wapi madhehebu haya? Hivi utaratibu huu ambao mmeuanzisha ulikuwapo katika mwenendo wa wema waliotangulia, kwamba mtu anapoenda kuposa alikuwa akiulizwa, je, umeoa? Na kama umeoa basi nenda zako, kwa sababu binti yangu bado mwali, nataka ampate kijana kama yeye. Man ambaka hadha, nani kakueleza hayo? Una ushahidi juu ya hiyo maukifu ulionayo? Haya huu ni mfumo ambao wako nao baadhi ya wazazi na walezi, kuacha kuwaoza mabinti zao wanaume tena wenye dini zao, wametamasaki na sunna, wanashindwa kuoza ati kwa kisa wameoa. Hivi hamjui ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda watu waoe mabinti wadogo? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amuona mmoja wa masahaba baada ya kuoa, akamuuliza, umeoa bikra, yani mwali, au sayyib, au umeoa mwanamke ambaye ashaolewa? Yule bwana akasema, sayibu, nimemuoa mwanamke mtu mzima. Mtume akamwambia, halla tazawwajta bikra, Tulaibuha wa tulaibuka, mbona hujaoa bikra? Yani kwa nini hujaoa bikra? Lao ungeoa bikra ungeweza kucheza naye vizuri na yeye akacheza na wewe. Ungeoa mtoto mdogo, na nikisema mtoto mdogo inaeleweka, sina maana mtoto wa nasari wala mtoto wa primary. Ukimwoa bikra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wapata kucheza naye kwa sababu bado ni mdogo, lakini pia na yeye atacheza na wewe vizuri. Madha yadullu hadha alhadith? Hadithi hii inajulisha nini? Inajulisha ubora na uzuri wa mtu kuoa binti bikra, na hivi ndivyo alivyokuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inakuwaje leo hii wewe mzazi unamkatalia mtu kumwoza binti yako kwa kigezo hiki ambacho hakizingatiwi katika dini, kwamba kwa sababu ana mke? Tayib, wanasema ya kwamba mwenye mke siku zote anakuwa hana uadilifu. Kwa hivyo nahofia mwanangu huyu bado mdogo, nikimpa atakwenda kumpa shida, atashindwa kumfanyia uadilifu. Si kweli. Si ati kwamba watu wote waliooa hawana uadilifu. Wapo watu ambao hawana uadilifu baina ya wake zao, na hii ni maudhui nyingine itakuja kusemwa, namna gani watu wanatakiwa waweze kuwafanyia uadilifu wake zao. Lakini sio kila mtu uweze kumhukumu hivyo, bali inatakiwa umhukumu mtu kwa kigezo hiki ikiwa tayari umekwisha mfuatilia na ukamjua tabia yake kwamba si mwadilifu. Ikithibitika hilo, basi usimpe binti yako, kwa sababu ataenda kumchezea na atambwaga chini, na sio lengo. Lakini ni mtu ambaye hana sifa hiyo, ni mtu mwenye tabia nzuri, anakuja kumtaka binti yako, unamkatalia ya kwamba kwa sababu ushaoa. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unayaweka wapi? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, basi oweni wale mliowapenda kati ya wanawake wawili au watatu au wanne. Utaiweka wapi kauli hii? Yule aliyeoa mke mmoja wataka asiongeze mke wa pili, aliyeoa wa pili wataka asiongeze watatu, hivyo hivyo na wanne. Ndugu katika imani, nukta hii tuizingatie sana na tuifanyie kazi, tubadilike. Na hiki si kigezo cha kuacha kuwaoza watu wenye dini mabinti zenu, na mkifanya hivyo fahamuni ya kwamba mwafanya bid'a, mnafanya jambo ambalo halikuwepo, halipo katika manhaji salaf, katika mfumo wa wema waliotangulia. Lizingatieni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyieni wepesi katika mambo yenu, na mbadilike, na Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishieni. Kwa hakika ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wema ambao wanaposikia maneno hufuata yaliyokuwa mazuri. Allah atujalie katika waja hao. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.